Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza. Huyu ni mzee wa Fax ambaye si mwingine bali ni Mr PIMBI. Bwana Mr PIMBI amezungumza kuhusiana na vitu vingi sana ambavyo vinamhusu HARMONIZE, na sasa hivi kama alivyozungumzaga katika update ambayo iliyopita ambayo tulikuwa tunamzungumzia pia Mr PIMBI, ni kwamba Mr PIMBI bwana ni mmoja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba ametubu kwa yote ambayo alikuwa anayasema dhidi ya HARMONIZE. Kama unakumbuka vizuri, mmoja kati ya wapinzani wakubwa sana wa HARMONIZE bwana alikuwa ni Mr PIMBI. Yani Mr PIMBI alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ukimzungumzia Mr PIMBI basi obviously lazima utakutana na vitu ambavyo anavizungumza ambavyo viko against na HARMONIZE. Umeona? So Mr PIMBI bwana amekuwa na hiyo tendency kwa muda mrefu sana, ni kwa miaka sasa hivi. Lakini ndani ya mwaka huu hapa bwana, siku mbili tatu hapa zilizopita, ni kwamba Mr PIMBI amerudi upande wa HARMONIZE na amerealize kwamba siku zote hizi alikuwa hayuko sahihi kwa vitu ambavyo alikuwa anavizungumza ambavyo vinamhusu HARMONIZE, kwa zile sifa zote mbaya ambazo alikuwa anamzungumzia HARMONIZE. Mr PIMBI amekiri kwamba alikuwa anakosea, lakini pia vile vile sio tu kwamba yeye peke yake, sio kwamba amezungumza kuhusiana na yeye peke yake kwamba ndo alikuwa anakosea, hapana, lakini mpaka sasa hivi ameendelea kudondosha madongo kwenda kwa wasanii wengine ambao au watu wengine ambao ni maarufu ambao wanafanyaga interview ambazo huwaga zinamzungumzia HARMONIZE in a negative way, ikiwemo H Baba. Umeona bwana? So Mr PIMBI amedai kwamba kwa huko zamani bwana, watu wote ambao wanamkandia mpaka sasa hivi, amesema kwamba watu wote ambao walikuwa wakimkandia na wanaomkandia HARMONIZE walikuwa hawana akili timamu au hawana akili vizuri, kutokana na kwamba HARMONIZE ni mtu ambaye yuko poa sana, na moja kati ya vitu ambavyo vimemtesa yeye kisaikolojia ni kitendo cha HARMONIZE kumposti Mr PIMBI katika kurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kiukweli anadai kwamba kile bwana, ile issue ilimtesa sana kisaikolojia, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana amekuwa akimsema vibaya HARMONIZE, lakini HARMONIZE amemposti Mr PIMBI in a positive way, yani kwa heri kabisa, na hicho kitu kilimfanya Mr PIMBI akakosa amani kutokana na kwamba muda wote huo watu walikuwa wakimuandama kwamba bwana, imekuwaje bwana, naona kila siku huaga unamkandia HARMONIZE, lakini HARMONIZE amekuposti na wala hajazungumza baya lolote kuhusiana na wewe, japokuwa anakuona mitandaoni ukiwa unamkandia. Hicho kitu anadai kwamba Mr PIMBI alijisikia aibu sana kwa kitu hicho, kwamba kwa baada ya HARMONIZE kuonyesha kwamba hana baya na yeye, japokuwa yeye huaga anazungumza mabaya kumuhusu yeye. Na Mr PIMBI amekiri pia kwamba hata nyumbani kwake alirudi kwa kunyata, kwa sababu hata familia yake ni watu wa mitandao na wanaonaga vitu ambavyo anavizungumza. Sasa siku ile HARMONIZE alivyomposti Mr PIMBI anakuambia kwamba alikosa pozi kabisa, hata nyumbani alirudi kwa minyato, kwa sababu aliona ni aibu na ni fedhea kweli kweli kitu ambacho kimetokea. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini pia vile vile ni kwamba Mr PIMBI amekuja amemzungumzia pia hata H Baba mwenyewe, akasema kwamba H Baba ni mtu ambaye hana shukurani, kwa sababu H Baba ni moja kati ya wasanii ambao ni wa kitambo hicho, yani ni old school artist ambao walishapotea kabisa katika game, ila HARMONIZE ndiye mtu pekee aliyemkumbuka H Baba na kumrudisha katika game ya muziki wa Bongo Flava na watu wakaanza kumfuatilia tena kwa mara nyingine. Hii ilijitokeza pale ambapo H Baba alipo pale ambapo HARMONIZE alivyojitoa tu WCB. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba H Baba alishawahi kujaribu sana kugombana na Diamond akidhania kwamba anaweza akapata umaarufu kwa namna hiyo, lakini hiyo issue haikufanikiwa. Kama unakumbuka vizuri, H Baba alishawahi kusema kwamba alikuwa na bifu na Diamond akidai kwamba Diamond amemwibia nyimbo. Nazungumzia nyimbo ya Nataka Kulewa. Kama unakumbuka kitambo hicho, Nataka Kulewa inatoka. Lakini hiyo bifu H Baba alikuwa kila akifanya interview anazungumzia kwamba Diamond kaniibia nyimbo inaitwa Nataka Kulewa na nini na nini, alafu mwisho wa siku akaambiwa kwamba hebu play nyimbo ambayo wewe vision yako wewe ya ule wimbo ambao unahisi kwamba hiyo ndio Diamond ameikuiba, hakufanya hivyo. Kwa hiyo watu wakampuuzia. Kwa hiyo akawa hana jina hakupata kipindi kile, akawa ameshasahaulika. Lakini kwa mara nyingine tena akajaga tena akachukizwa na kitendo cha Diamond kumtaja H Baba tena katika wimbo wao ule wa Zilipendwa, kwa sababu kwamba kuna sehemu pale walisema kwamba miuno ya H Baba zilipendwa. Hicho ni kitu kingine ambacho kilikuja kikamkera tena H Baba na akaibuka tena kwenye media na akawa anafanya mpaka interview kwenye redio tofauti tofauti akiwa anadai kwamba hicho kile kitu kimemkera, anataka aombwe msamaha na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini pia watu wakampuuzia. Sasa HARMONIZE alivyotoka WCB ndipo H Baba akawa supporter mkubwa sana wa HARMONIZE.
Na HARMONIZE akatoa ngoma inaitwa Uno, kama unakumbuka, ile ndo ngoma ambayo ilimuintroduce kwa mara ya kwanza kabisa kwa Watanzania baada ya kutoka WCB akiwa kama independent artist. Ni kwamba Uno ndo ngoma ambayo ilimuintroduce HARMONIZE, na siku ya uzinduzi wa Uno tulikuwepo tukiishuhudia, alizindua Masaki kama nakumbuka vizuri. So ilikuwa ni moment nzuri sana, na H Baba pia alikuwa ni supporter mkubwa sana wa ngoma ile, na hata kwenye music video H Baba alitokea akiwa anakata viuno na nini na vitu vingine kama hivyo. Umeona kama hata HARMONIZE pia alimuimba H Baba akasema kwamba limemuokoa H Baba Uno na vitu vingine kama hivyo. So at the end of the day ni kwamba Mr PIMBI amegusia hiyo point akidai kwamba HARMONIZE ndiye mtu pekee ambaye amemrudisha H Baba katika ramani na Watanzania wakaanza tena kumfuatilia kwa sababu alikuwa yuko Bennett sana na H Baba, kwa sababu hapo before H Baba alienda kuishi Mwanza kutokana na kwamba maisha ya hapa Dar es Salaam yalimshinda, alikuwa hana kitu cha kufanya, hawezi kuhimili cost au gharama za kuishi hapa Dar es Salaam. So moja kwa moja H Baba aliondoka akaenda kijijini Mwanza, lakini HARMONIZE ndiye alimrudisha hapa Dar es Salaam na akawa anamsupport kwa hapa na pale, lakini sasa HARMONIZE sometime akaona kwamba huyu jamaa sasa amekuwa anamuelemea, ikabidi akatishe huduma zile za kulipa kodi na nini. Ndo hapo sasa ugomvi ulipoanza kati ya HARMONIZE na H Baba. So hayo yote ameyazungumza Mr PIMBI na ameexpose vitu vingi sana kuhusiana na H Baba. Umeona bwana, na hata mwenyewe pia amepost hizo interview katika ukurasa wake wa Instagram, alafu akasema kwamba wanaomsema Konde Boy vibaya hawana akili timamu. Nimesema mimi hapa mzee wa fax, mzee wa busara, naomba kauli yangu iheshimike, full stop. Umeona bwana. Haya, kuna page nyingine alafu akaja akaandika kwamba bwana, kiukweli nilipata aibu sana na hawa kina H Baba waliniharibu mimi kisaikolojia na mimi nikaanza kumsema vibaya HARMONIZE. Umeona bwana. Kwa hiyo nilikosea na nikapata aibu baada ya HARMONIZE kuonyesha kwamba hana ubaya na mimi. Umeona bwana. Lakini pia vile vile Mr PIMBI akajazia tu kwamba kwa upande wa Diamond sasa, Mr PIMBI akasema kwamba Diamond anafanana kabisa na yule jamaa wa vimbao. Kuna jamaa fulani hivi ambaye inasemekana kwamba alikuwa anajifanya tajiri, kumbe anaonyesha sana pesa mitandaoni, lakini kumbe kulikuwa kuna vimbao katikati, kulikuwa kuna 10,000 juu, 10,000 chini, katikati anaweka vimbao. So hicho ndo kitu ambacho kili happen, na hicho ndo kitu ambacho Mr PIMBI amesema kwamba yule jamaa wa vimbao bwana anaweza akaishi na Diamond, kwamba Diamond naye pia ni mtu wa uongo uongo, hana lolote. Ameshasema kwamba atanunua ndege, lakini kila siku anatoa sababu mpya, na hata juzi amezungumza akidai kwamba amedhulumiwa bilioni 4 za kununulia ndege. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na pia unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.